Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Ni matumaini yangu mahali pote mulipo mpo salama. Tunawakaribisha tena kwenye kipindi hiki kipya, tunakuja kuzungumza au kuchambua video au kazi ambayo imetoka. Hii ni gospel music na hii ni kazi ambayo imetoka tariki 20 mwezi huu wa pili. Nafikiri ni siku mbili tu toka kazi hii itoke, na ni kazi ya ALICE Mwamini. ALICE Mwamini ni mwimbaji wa gospel kutoka Marekani. Ametoa kazi yake ambayo inakwenda kwa jina la Moyoni. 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 So kazi imetoka. Hii kazi nimeipenda kwa sababu imepata promotion na watu wengi, japokuwa tulikuwa tukizungumza miaka ya zamani, tuseme 2 years ago, watu walikuwa wanaongea kwenye community zetu watu hawapati support, lakini mimi nimeona kama hapo kuna support, na hii support tukigeuza, tukichukua vizuri, au watu au waimbaji au wasanii wakikamata hii platform mzuri vizuri, wanaweza wakafanya kitu kimoja kikubwa sana na hao wakakuwa wasanii wakubwa. So mimi kwenye kazi hii sitakwenda kucomment vingi kwa sababu mimi nimeona vingi vimekuwa vizuri, na nimetaka ninyi sasa mashabiki au watu ambao wameona kazi hii waje kwa wadondoshe comment, watuambie kitu gani ambacho wamekipenda na kitu gani tunaweza tukamshauria dada yetu huyu ambaye amefanya kazi nzuri. Kwangu mimi naiona kama ni kazi nzuri. So sijui unasema aje wewe mshabiki au mtu ambaye umeisikiliza, na kama hujaisikiliza wimbo huu tafadhali nenda kwenye YouTube uende ukaandike pale ALICE Mwamini Moyoni, au nitawatilia linki hapo, utaweza kudondoka kwenye linki ukabonyeza pale ukaenda moja kwa moja kwenye YouTube yako ukaangalia kazi hii. Na kitu kimoja kenye nilikuwa nikiangalia wakati kazi inatoka, mimi niliangalia, nilifanikiwa kuiangalia wakati inatoka, bado ina lisali moja. Video hii wakati inatoka ina baada ya lisaa iliweza kugonga viewers, numbers, tunazungumzia numbers. So iligonga watu takriban watu 458. Watu 458, hiyo ni baada ya lisaa. Yani baada ya kutia kwenye YouTube kuiachia, baada ya lisaa moja YouTube kukapatikana watu 458. So imagine, so watu wengi sana au kabisa kwa YouTube. Nikarudi tena baada kama ya masaa mengi, nilikuja kurudi wakati imeshakuwa kwenye YouTube baada ya masaa ilikuwa tayari imeshakuwa na masaa kama 15. Masaa 15 ilikuwa ishakuwa tayari na 2.4K. So unaweza ukaangalia 2.4, yani watu 200,000.4. So ni watu wengi, na kitu kenye tulikuwa tukimisi sisi kuona kazi za wasanii wetu au vijana wetu wanafikisha viewers hizi namba kama hizi kwenye YouTube. So sijui unaweza ukamwambia kitu gani dada huyu. Na wengi hapa wamezungumzia kuhusu kolabo. Sasa sijui wewe ndugu ambao umemsikiliza, je, unaona ni kweli anahitaji kolabo? Hicho ni kitu cha nitaka ni tuzungumzie kama sisi kama wana Masifa Entertainment. Sitasoma comment kwa sababu naona ni comment ni nyingi na so, lakini nikipitia comment nyingi wengi wame appreciate na wamempatia pongezi. Nafikiri na wewe ni vizuri sana uende kuangalia kazi na uweze kudondosha comment, onyesha love ili upatie moyo kwa kuweza kutuletea kazi zingine. Nimeona hadi watu wengine wanasema tunatoka yani kutoka Burundi wapi Imekuwa vizuri sana, kazi nzuri. Wanasema wanahitaji pongezi, na sisi kama Masifa Entertainment hatuko nyuma kumpatia pongezi au kumupatia kama kumwambia kama tunamuona, tumemuona kabisa kazi yake nzuri sana, na sisi tumeamua kuwaletea nyinyi mashabiki wa Masifa Entertainment muweze kuona kazi na muende kusupport. Tutatia linki hapo uweze kuangalia. Asante sana, mulikuwa nami Ide Musenga toka Uingereza. Mungu awabariki.
Nitalitunza njia zangu nisije nikakosa, kwa ulimi wangu nikazitia lijamo kinywani mwangu. Nalikuwa sisemi mimi, nalinyama kimya mimi, gharama ikatoweka, maumivu yangu yakazidi. Huyu baba mwenye huruma kanishika mkono mimi, ndo maana naimba sifa zake, nacheza kwa rehema zake. Pasa nifurahie na nishangilie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, nazijua shida zangu, taabu zangu umezijua, wala kunachia mikononi mwa adui zangu. Nitalimidi jina lako wakati wote Bwana, sifa zako zi kinywani mwangu daima milele.